Kwa hiyo nataka kuniambia tabia yangu na mwenendo wangu sistahili kabisa kukalia kiti cha ufalme?
Mwanangu, kiti tena? Hizi taarifa wewe umezitoa wapi?
Mimi najua tu ya kwamba mnipendi. Mnampenda Beni.
Mganga mkuu, vipi kuhusu hali ya mume wangu?
Malkia wangu, usiwaze. Mfalme yupo vizuri, lakini sio vizuri sana. Kwa sasa anahitaji muda wa kupumzika bila usumbufu wowote mpaka pale atakapoamka mwenyewe. Na hii dawa unatakiwa umwekee kwenye maji ya kuoga, na hii utamnywesha. Unaweza ukapokea, malkia wangu.
Kwani itachukua muda gani mtaalamu?
Mwana mfalme, itachukua muda kidogo mpaka pale dawa itakapomaliza kufanya kazi. Kuweni na amani, mfalme atakuwa sawa. Naweza nikaenda, nadhani mmenisikia.
Sawa.
Kidoti. Kidoti. Samahani Kidoti, na shida ya kuongea na wewe.
Nakusikiliza.
Naomba tusiongelee mbele ya rafiki yako.
Kichuchu, naomba tupishe mara moja.
Haya, sawa.
Kidoti, hivi unajua ni mwanamke mzuri sana hapa kijijini kwetu, na kila mwanaume lijali anatamani kuwa na wewe. Kiukweli natokea kukupenda na natamani uwe mwanamke wangu wa maisha.
Umemaliza? Kwanza kabisa nikupe pole, maana mimi ni mali ya mtu. Kwa hiyo mambo yako ambayo unaniingizia hapa siyapendi. Tafadhali sana. Siku nyingine unavyonisimamisha hapa, uwe na jambo la kuniambia, sio ujinga ambao unaniletea hapa. Naomba uniheshimu.
Kuita.
Lukole, nimekuita hapa kwa jambo moja tu. Endapo kilifanya hili jambo, nitahakikisha familia yako inaishi vizuri sana na nitapeleka zawadi nono sana nyumbani kwenu.
Ni jambo gani hilo mwanamfalme?
Vizuri. Nakupa hii sumu. Ukaweke kwenye chakula cha mfalme cha mchana wa leo. Na hakikisha naweka. Shika.
Hapana mwanamfalme, siwezi kufanya hilo jambo kwa mfalme.
Endapo hautafanya hili jambo, nitahakikisha ninaua familia yako yote na kizazi chako chote. Shika!
Hapana mwanamfalme, usiangamize familia yangu. Mimi nimekubali.
Vizuri. Kwa kufanya hivyo, nitahakikisha familia yako inaishi vizuri na nitapeleka zawadi nono. Haya, shika. Hakikisha unaweka hiyo sumu kwenye chakula chake cha mchana wa leo. Tunaelewana?
Ndio mwanamfalme.
Haya, potea.
Kuita.
Lukole.
Nampelekea chakula mfalme.
Sawa.
Pwita,
Lukole.
Nimekuletea chakula mfalme wangu.
Asante mpishi wangu mkuu. Unaweza kuweka.
Mfalme. Mganga mkuu, mbona umetoka nje kwa wasiwasi? Vipi kuhusu hali ya mume wangu?
Mganga mkuu wa himaya, shida nini?
Pwita.
Lukole, nimekuja hapa, kuna tukio nimelifanya nyumbani kwa mfalme. Nimeweka sumu kwenye chakula. Ukiitwa kutoa majibu, nataka ifahamike kwamba mfalme amekufa kwa ugonjwa wake mwenyewe na wala sio sumu. Sawa?
Sawa mwanamfalme. Lakini mwanamfalme, haujui kuwa hii ni hatari? Maana mimi nimechaguliwa kufichua maovu katika kijiji, sio kuficha maovu. Haujui kwamba nitaleta laana kwa miungu?
Kauli yangu huwa ni amri siku zote. Usipofanya nachohitaji kufanya, nitahakikisha na kuangamiza wewe pamoja na kizazi chako.
Sawa mwanamfalme, nimekuelewa. Nitafanya kama unavyotaka.
Vizuri. Nahitaji utekelezaji. Uwe na siku njema.
Mganga mkuu wa himaya, shida nini? Mbona umetoka ndani umeduaa? Baba yangu yuko sawa kweli?
Nasikitika kuambia ya kwamba mfalme hatupo naye tena, ametutoka.
Amekufa mume wangu jamani. Mume wangu jamani, mume wangu.
Pole mwana wa mfalme.
Asante bwana Mteru.
Nimehuzunishwa sana na kifo hichi na tunajaribu kujiuliza maswali. Ni kweli hata mganga mkuu ameshindwa kumsaidia mfalme?
Alipangalo Mungu hakuna mwanadamu anayeweza kupinga kwamba lililopangwa na Mungu limetimia Hivyo basi mfalme hatuko naye tena kwa sababu wakati wake ulifika. Hivyo Mungu kampenda zaidi mfalme. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa jambo lililotokea. Mungu amepanga, jukumu letu sisi ni kwenda kumpumzisha kwenye makao yake ya milele.
Mume wangu jamani, mume wangu.
Kidawa, yaani kwenye kijiji chetu hapa hakuna mwanamke mrembo kama wewe. Najivunia sana kuwa na wewe.
Nilikuwa nakwambia uniamini. Shuhudia mwenyewe.
Mke wangu, unafanya nini hapa? Mke wangu, unafanya nini hapa?
Samahani.
Na kuuliza unafanya nini hapa? Siku zote Kasuku ananiletea taarifa. Namkataa Kasuku, namuona Kasuku si wa maana. Yote nilikuwa nafanya kwa sababu nilikuwa nakuamini yeye. Sikiliza nikwambie. Kuanzia leo hii. Kivipi wewe?
Tatizo lako niridhishi kitandani.
Unafuata nini nyumbani kwangu?
Nisamehe mume wangu. Najua mimi ni mwanamke mpumbavu, nimevunja ndoa yangu kwa mikono yangu mimi mwenyewe.
Kumbuka kwamba hizi tabia siku zote huwa nazikataza ndani ya nyumba yangu. Iwe ni mara ya kwanza, mara ya mwisho. Unaweza ukaja.
Nakusikiliza.
Kama tulivyoongea mkuu, eti Beni wanataka wampe kiti cha ufalme.
Hivi huyu mama ananichukuliaje mimi? Ananiona kama sistahili, si ndio? Sasa sikia, ile mbinu ambayo tutumia kwa mfalme ndio mbinu ambayo tutatumia kwa malkia. Tunaelewana? Na hakikisha alioni jua la kesho. Tumeelewana?
Sawa mkuu.
Unaweza kaenda.
Tangazo, tangazo, tangazo. Tangazo, tangazo, tangazo. Wanakijiji cha Sindole mmetangaziwa kuwa kwamba kesho kutakuwa na sherehe ya mfalme kumchagua malkia. Tangazo, tangazo, tangazo. Wanakijiji cha Sindole, kesho mnatangaziwa ya kuwa kutakuwa na sherehe ya kumchagua malkia. Pale pale zinapofanyikaga sherehe, mfalme atamchagua malkia wake. Tangazo, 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 tangazo. Wananchi wa Sindole, kesho kutakuwa na sherehe ya ngoma ambayo itamchagua mwanamke wa mfalme. Tangazo, tangazo, tangazo. Wananchi cha Sindole mnatangaziwa kuwa kesho kutakuwa na ngoma ambazo mfalme atamteua mke wake. Kesho wote mnahitajika kufika alfajiri mapema. Tangazo, tangazo.
Wita. Ndugu wana kijiji cha Sindole, nimewaita hapa kwenye kikao hichi na mambo mawili ya kuambia. Kitu cha kwanza ni mfalme kuchagua mwanamke, na jambo la pili kuapishwa kwa mfalme. Naomba munisikilize kwa makini, na ambaye hayupo taarifa hizi mkamfikishie. Nadhani mnanisikia. Kama mlivyoona, wanawake wamepita hapa, wamecheza, na mfalme amempenda mwanamke mmoja, na nitamsimamisha amchague yeye mwenyewe na amtaje mbele yenu. Mfalme, unaweza kusimama.
Puita.
Lukole.
Puita.
Lukole.
Ndugu wana kijiji, kuna mabinti wamecheza hapa, na walivyocheza hao mabinti, kuna binti mmoja tu nimetokea kumpenda sana kwa uchezaji wake na umaridadi wake, na si mwingine bali ni yule pale binti. Karibu mama. Unaweza kaendelea mganga.
Kijiji cha Sindole, kama mlivyoona, mfalme ametokea kumpenda binti huyu, kwa huyu ndiye atakuwa malkia wa kijiji cha Sindole. Malkia, tafadhali kaa. Tunakuja kufuata hatua ya pili ya kumwapisha mfalme. Wote tuwe makini na kusikiliza. Ndugu wanakijiji wa kijiji hiki cha Sindole, kama ilivyo mila na desturi ya kijiji chetu, namwapisha kuwa mfalme wa kijiji hichi cha Sindole. Heshima yako mfalme.
Uishi miaka mingi mfalme.
Baba. Hamna kitu.
Mfalme, unaongea na nani?
Kofia hii hapa. Nimeweka hapa.
Mnashangaa nini? Uone kwamba mfalme ametoka? Kamtafuteni haraka.